Kwa mwanamke yoyote ambaye anaishi na mume wake ndani, anaelewa mume wake anaenda kete ngapi, raundi ngapi. Lakini wewe mume wangu humu ndani unaenda raundi moja tu na haujawahi kuzidisha hilo. Na kwenye mfuko wa suruali yako nimekuta paketi ya kondomu. Nilivyoangalia nimezikuta mbili. Naomba uniambie mmoja umepeleka wapi kama sio umeitumia wewe?
Ni funzo, funzo, funzo la ndoa.
Ila kuna dawa tatu hapa ambazo nimekuandikia. Kila dawa inagharimu shilingi 3,500.
Moja.
Moja. Ina maana kwamba dawa tatu ni sawasawa na shilingi 10,500. Sawa? Na vipimo ni shilingi 5,000. Unapata shilingi 15,500. Ila hii 500 nitakutolea kutokana na hali ya mtoto ilivyo.
Lakini mimi nilikuwa na 5,000 tu.
5,000?
Ndio.
Zipo dawa za 5,000 lakini sio nzuri. Ila kuna hizi tatu naweza kuandikia. Nitakupa dawa hiyo moja. Alafu ukishapata pesa utakuja kumalizia dawa zingine kama uko tayari. Na kama hauko tayari unaweza kwenda dispensary nyingine.
Amna, naomba unisaidie, hiyo nyingine nitakuletea siku nyingine.
Dada, natamani sana nikusaidie. Natamani sana. Ila sasa mimi mwenyewe nimeajiriwa. Bosi wangu ikifika saa 12 jioni anakuja kufunga hesabu. Dada, sina msaada.
Baba anakosa matunzo kwa mwanae, kisa wa pembeni mkewe anapambana juu chini kunira uhai wa mwanae. Ni funzo, funzo, funzo la ndoa. Ni funzo, funzo, funzo la ndoa.
Siku ikitokea samaki ameachwa na maji, basi hataweza kurudi alikotoka hadi maji yamfuate. Usifute chozi lililoanguka chini. Kwanza tazama jicho lako. Pili, jifunze kupenda kabla Mungu hajakufundisha kupenda ulichokipoteza. Hivyo basi, jifunze kitu kimoja: penda ulichokipata kama umekosa ulichokipenda.
Nashindwa kuyajua kila nikiyatazama, yanaumiza haya mapenzi. Baba anakosa matunzo kwa mwanae, kisa wa pembeni mkewe anapambana juu chini kunira uhai wa mwanae. Ni funzo, funzo, funzo la ndoa. Ni funzo, funzo, funzo la ndoa.
Kwanza nikupe pole shemeji yangu. Yaani unakaa unahangaika na mtoto, mwenzako anakula bata. Nimemwona yuko na mshangazi fulani hivi, eh? Mkali mkali. Wako St. Lodge pale unaingia na gari fulani hivi ya kijivu kijivu, eh? Wanaenda kula bata. Shemeji ninavyokuambia hapa hivi, wewe ndio ushaingia chumbani, unafanya mambo yao yale.
Unaelewa?
Mbona sikuelewi, unamzungumzia nani?
Tena shemeji, tena uende nawe uelewi? Nazungumzia mume wako wewe.
Mume wangu mimi? Yupo na mwanamke loji?
Tena mkali kakuzidi hata wewe uzuri. St. Lodge pale ndio muona. Hivi kwanza naenda mbali sana shemeji. Hauna hata jero hapo. Yaani mimi ili tuendelee, nikupe kuendelea kupa ubuyu vizuri. Hebu nifusie kwanza hata 500 hapo kama unayo.
Sina hata hela mwenzio.
Ah, shemeji.
Yaani hapo kwenye ndo, yaani kama unavyoona. Nimetoka kumchukulia mtoto damu muda si mrefu. Sina hata hela.
Shemeji, kupa umbea wote huu ubuyu yani eh? Yaani unashinda kunitunza hata kwa jero kweli shemeji? Nakupenda tu bana kuletea taarifa kama hizo, ni speed mimi roho yangu inauma sana. Ukiona kunachitiwa roho inaniuma mpaka kwenye moyo wa mshipa wa damu. Sasa sikiliza shemeji, kama unashinda kunitunza hauna hata 200 kweli?
Sina hata 200, yani sina hata 100.
Okay, sawa, nimekusamehe. Fanya hivi, fanya kitu kimoja. Baadaye mimi nakuja mida fulani hivi ya msosi. Ndio kujipendekeza kote huko eh.
Yaani kwanza asante kwa kuniletea taarifa nilizokuwa sizijui. Nitalifanyia kazi.
Fanya basi kweli.
Usijali, utakuta ugali.
Hamna neno, hamna neno.
Haya,
basi.
Ni kama jua na mwezi huchomoza huzama.
Pole na kazi mume wangu.
Asante.
Lakini mbona upo hivyo? Unawaza nini?
Ninapofanyia kazi kuna mfanyakazi mwenzangu amefariki. Kwa sidhani kama naweza nikakaa sawa.
Ndio. Pole.
Asante.
Mume wangu, leo nimetoka dispensary kumpeleka mtoto kwa ajili ya vipimo. Wamempima, mtoto anaumwa kifua, kwa hiyo inahitajika hela 15,000 kwa ajili ya dawa.
Oh, 15,000 tu?
Ndio. Mume wangu, kutoka kwenye 15,000 kuja kwenye 2,000 kweli?
Hapa chukua kwanza ukatafute vyakula kwanza tukale. Alafu 15,000 nitakupatia kesho nikishatoka huko kazini.
Sawa, nashukuru. Ngoja basi nikakuandalia maji ya kuoga maana umechoka.
Ni kweli kabisa nimechoka mke wangu.
Funzo la ndoa ni machozi ya ndani hayajifichi. Ni funzo, funzo la ndoa. Ukicheka nje, ndani kunalia. Ni funzo, funzo la ndoa.
Ni kama jua na mwezi huchomoza na kuzama.
Naomba uniambie, mchana ulikuwa na mwanamke kwenye gari, alikuwa ni nani yako?
Oh, kumbe unamwongelea yule binti ambaye nilikuwa naye. Yule ni mfanyakazi mwenzangu, na wakati nakuja niliona kwamba nitachelewa, niliamua nimwombe lifti, amenipa lifti.
Unanifanya mimi mtoto mdogo, wanifanya mimi kama mtoto wako au? Naomba uniambie ukweli.
Mimi sidhani kama kuna kitu ambacho nimedanganya hapo. Kile kitu ambacho nimekiongea ni ukweli mtupu.
Okay, nimekubali. Kwa mwanamke yoyote ambaye anaishi na mume wake ndani, anaelewa mume wake anaenda kete ngapi, raundi ngapi, lakini huyu mume wangu humu ndani unaenda raundi moja tu na haujawahi kuzidisha hilo. Na kwenye mfuko wa suruali yako nimekuta paketi ya kondomu. Nilivyoangalia nimezikuta mbili. Naomba uniambie mmoja umepeleka wapi kama sio umeitumia wewe? Mbona unipi majibu eh? Sinaongea na wewe. Kwa hiyo unijibu. Naongea na wewe. Hii kondomu hivi unanichukuliaje? Unanichukuliaje? Hii kondomu nyingine imeenda wapi kama sio wewe umeitumia eh? Naomba unijibu. Wewe, sinaongea na wewe.
Mke wangu, unajua umeanza kuongea muda sana na kusikiliza.
Yaani tena usijaribu kuninyoshea kidole. Unajua nimekuvumilia kwa vitu vingapi wewe? Eh? Hivi unanifanya mimi chizi? Unanifanya mimi kichaa? Una akili kweli wewe? Unakosa nini kwangu wewe eh?
Mke wangu kwanza, kaa kwanza. Mbona ni mambo ya kuzungumza tu? Ha? Kaa kwanza basi tuzungumze.
Yaani leo utaniambia hii kondomu umeitumia na nani? Yaani mwanamke gani huyo ambaye anakuchanganya hadi unanisahau mimi mke wako eh? Yaani naomba uniambie.
Lakini mke wangu, ndio wewe unaleta ukali wote huu. Lakini mke wangu, mimi siwezi nikatoka kwa sababu wewe upo nikaenda kwa mwanamke mwingine. Hivi ni kitu gani ambacho naikosa kwako unavyoona? Wewe mbona una kila kitu mke wangu?
Kwa nini unanifanya mimi chizi? Unanifanya mimi poyoyo?
Mke wangu, siwezi nikakuacha nikaenda sehemu nyingine. Wala siwezi kuthubutu hata siku moja kukuchiti mke wangu. Nahisi umenihisi vibaya.
Hauna majibu. Hauna majibu, si ndio? Wewe si hauna majibu? Sawa. Yaani wewe subiri.
Ni funzo, funzo, funzo la ndoa.
Kwani umesahau umevaa chupi usoni? Nikamwelekeza nikasema, jamani, la haula la kwata. Nilijua iko kofia Spiderman nivuna huku mguu huku mguu. Jamani, manzalilisha shida ni nini jamani? Eh? Jamani.
Hivi ilikuwa kavukavu au na mafuta?
Mafuta mke wangu.
Watakufilimba mshenzi wewe.
Ngerizika.
Unacheka na wewe unacheka huko. Mwalimu kata.
Sasa tunatoka huko sini.
Unajua kilichotokea, unajua nini? Nimepaliwa. Sasa machozi huko ananitoka, ngoja niunge. Sasa wewe anajambisha. Jicho la kuangalia huko.
Hapa weke na
Ngoja mimi sioni.
Yaani kodoa mijicho tu, wewe njoo mbele.
Wewe njoo mbele.
Njoo sasa, mpisha kule kaka.
Njoo.
Ngoja bwana. Ah, njoo. Kaza.
Sasa hapo utaisia kulia.
Action.
Jamani mume wangu kweli.
Lazima Action.
Haya, twende sawa. 1 2 3.
Ulikuwa umenamia huko unaangalia mimi. Ah, twende. Kaza. Action.
Haki ya Mungu jamani.